Connection na Mungu wewe. Sasa wewe jidanganye ukatoa ile nyumba yako uone kama hujaachika. Wewe jidanganye ukatoe gari lile. Lile gari sio lako, ni la familia. Sasa wewe leta funguo hapo uone kama hujaachika. Ila Roho wa Bwana akikwambia hiyo toa, huko siingilii. Hakikisha una mahusiano mazuri na familia. Hilo ndilo kubwa mbele za Mungu. Lakini walokole wamekuwa wazembe, wanakimbilia kuombewa, wanakimbilia mafuta, wanakimbilia sijui siku hizi hadi kuna pipi za upako. Huko mimi sipingi wala sikatai, hayo ni mafunuo yao, ila mimi ninachokisema uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Mnanielewa wana wa Mungu? Kama unaenda kwenye mafuta, mimi hiyo hainihusu. Kila mtu na wito wake. Mimi ninafundisha mahusiano mazuri na Mungu. Na Mungu hata wewe ukiwa na mahusiano naye mazuri, ukiomba atakusikia. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, umetengeneza connection, wala hutobabaika kukimbilia sijui tunda zabibu, sijui kukimbilia chumvi, sijui kukimbilia sukari. Wewe mwenyewe tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Isaya anaambiwa na nabii, nabii msemaji wa Mungu kwa kipindi hicho, kauli ya Mungu, anamwambia Isaya, utakufa, Bwana amesema. Nabii hajamwambia Isaya niombee. Nabii hajamwambia nibariki. Alichokifanya Isaya nani mtumishi wa Mungu Hezekia, akageuza uso wake yeye mwenyewe. Kuna mambo ya kuwashirikisha watu, lakini kuna mambo binafsi ni yako wewe na Mungu. Wachungaji wengine uchwala, unampa siri za ndoa zako, unazisikia mtaani. Msipende sana kuombewa, pendeni kujiombea. Msipende sana kuombewa, pendeni kujiombea. Msipende sana kutoa siri za familia zenu, siri zenu za undani, mwambieni hizo siri Mungu. Kwa sababu huyo unayemwambia na yeye ana ya kwake. Na wachungaji, tuhubiri kweli ya Mungu, tuwafundishe watu kujisimamia. Tuache ubabaifu. Tuwafundishe watu kwenda wao mbele za Mungu. Tuache kuwadanganya danganya kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya zaka. Watu wasimame na Mungu. Na huko ndio kwenye mafanikio. Mafanikio hayako kwa mchungaji, mafanikio hayako kwa mwinjilisti, mafanikio yako kwa Mungu. Wachungaji nao ni binadamu kama nyinyi. Maaskofu ni binadamu kama nyinyi. Wamekuwa matapeli wengine, sio wote matapeli, lakini dunia hii wamekuwa wengi matapeli. Wanatumia mbinu kuwachukulia sadaka. Mtu anakwambia eti toa sadaka ya kujimaliza. Roho wa Mungu amekugusa. Wanatumia maandiko vibaya. Ulimuona Ibrahimu alimchukua Isaka akamtoe. Ibrahimu alikuwa na connection na Mungu wewe. Sasa wewe jidanganye ukatoe ile nyumba yako uone kama hujaachika. Wewe jidanganye ukatoe gari lile. Lile gari sio lako, ni la familia. Sasa wewe leta funguo hapo uone kama hujaachika. Ila Roho wa Bwana akikwambia hiyo toa, huko siingilii. Kwa sababu Roho wa Bwana akikwambia ana jinsi atakavyokutetea. Na ndio maana Mungu alipomwambia Ibrahimu amtoe mtoto, kumbe amemwandalia pembeni kondoo. Nataka kukwambia, Bwana akikwambia kuna kondoo amekuandalia. Msikilize Yesu, msikilize Yesu, usiwasikilize watu. Ndio maana kuna andiko linasema, niangalieni mimi muokolewe, asema Bwana. Dunia imejaa matapeli. Watu wanadili na sadaka na zaka, wanawadanganya watu. Tuhubiri kweli ya Mungu. Tuwafundishe watu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Tuwafundishe watu wajue kujiombea.
Fundishe watu wajue kutunza siri za familia zao. Tuwafundishe kina mama wajue kuheshimu ndoa zao. Sio umepata kamsukosuko tu kidogo, mchungaji, yani ni kwa hujaona wachungaji wanazini na washirika? Si binadamu kama binadamu. Hujaona maaskofu wanazini na washirika? Si binadamu kama binadamu. Kwa nini tatizo lako usikae na mume wako mkamaliza? Hadi ulibebelee tunawaambia, kwani wao nani? Tunamwamini Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Imefikia hatua hata wachungaji tunawaogopa kutokana na matapeli waliojiingiza. Unashindwa umwamini nani, unashindwa umuogope nani na umpende nani, kwa sababu ya janja janja hizi. Wao wanawaza tu kutembelea maprado. Jamani, tutadaiwa. Tuhubiri kweli ya Mungu. Hatutishwi na tai, hatutishwi na suti. Tunachotaka ni ukweli wa neno la Mungu. Hicho ndicho tunachokitaka. Tunataka ukweli wa neno la Mungu. Tumechoka kutapeliwa. Katika jina la Yesu Kristo, muhubiri kweli ya Mungu. Kama kweli imeitwa, muhubiri kweli ya Mungu. Tuache kuwadanganya danganya. Mama ni binti ni mjamzito, mwanamke ni amekaa labda amechelewa kuzaa, utasikia maneno yao. Toa sadaka, kaleta kitu hiki. Wewe ndio unamtia mimba. Na akitoa sadaka asipozaa. Naomba niwaulize kanisa, Yesu alienda kwenye birika la Siloamu akakuta wagonjwa wengi. Aliyeponywa ni huyu? Kwa nini wasiponywe wote? Kwa nini wasiponywe wote? Yesu mwenyewe kwenye lile birika alimsaidia aliyekuwa amepooza miaka 18. Wengine wote waliachwa pale na magonjwa yao. Leo wewe kila anayekuja kwako, Bwana atakuponya. Nenda Muhimbili. Muhimbili siku na wagonjwa. Hebu kawaponye wote. Nenda Muhimbili. Nenda Muhimbili. Huu ni utapeli wa kiroho. Na utapeli wa kiroho tunawashtaki kwa Yesu. Mahakamani hatuwawezi, sisi tunawashtaki kwa Yesu. Tumeagizwa kuhubiri habari njema za wokovu. Swala la uponyaji ni la Mungu mwenyewe. Wakati Yesu yupo hadi anaondoka, kuna matasa hawajapata watoto, kuna wagonjwa wamekufa na lio, maskini wamekuwa hivyo. Kwa nini asiponye wote? Nasema wachungaji, tuheshimiane katika jina la Yesu. Tuhubiri kweli ya Mungu, tusimame na Kristo. Mmekuwa ni chanzo cha upotoshaji. Bwana Yesu asifiwe. Utapeli mtupu tu, utapeli mtupu. Wewe anakuja anauma, tutakuombea. Swala la uponyaji ni la Kristo, ni la Kristo. Tunafanya tulioagizwa, yale ambayo yako juu ya uwezo wetu Mungu atadili nayo. Lakini sio unampetipeti mtu, unampetipeti mtu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sisi tukiwa tunahubiri injili kama hii, basi wachungaji wanajenga chuki. Unaweza ukashangaa siku Donald asiniite, niite wewe. Mchungaji akiacha kuniita wewe niite. Amen. Haleluya. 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 Amen.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, Car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.